Kisiwa cha Songosongo katika wilaya ya Kilwa ni moja ya sehemu ambazo zinazalisha umeme unaotokana na gesi asilia, lakini bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa umeme katika kisiwa hiki. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba kisiwa cha Songosongo kinapata umeme wa uhakika?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwa kweli kuna changamoto ya umeme na kwenye maeneo ambayo kuna miradi hii mikubwa, kwa kweli sio swala la kiungwana wananchi washindwe kunufaika na miradi ambayo iko katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alishatolea maelekezo juu ya kufanya taratibu ili kuhakikisha wananchi hawa sio tu wanapata umeme wa uhakika, na kwa sababu miradi hii inatekelezeka basi na huduma zingine za kijamii ziweze kuimarishwa. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tayari tunalifanyia kazi, tutahakikisha wananchi hawa wa maeneo ya Songosongo hawa wanapata umeme wa uhakika na huduma zingine za kijamii ambazo zinaendana na miradi ambayo iko katika maeneo yao. Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, yaani REA, ilikwisha anza kushirikiana na kampuni binafsi ya Power Heart Renewables Limited katika kisiwa cha Mbezi kwa kutoa ruzuku kupitia mradi wa Result Based Financing awamu ya kwanza. Serikali kupitia REA inatarajia kuendelea kushirikiana na kampuni hiyo kwa kutoa ruzuku kupitia mradi huu wa Result Based Financing ili kumwezesha mwekezaji kuongeza miundombinu ya uzalishaji na pia kuimarisha miundombinu ya usambazaji na uunganishaji umeme wa wateja wengi, hasa wale ambao walikuwa bado hawajaunganishwa kupitia mradi huu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, huduma ya umeme wa sola unaopatikana katika kisiwa cha Mbezi una gharama kubwa kiasi kwamba mwananchi analipa shilingi 1000 kwa unit, na unit hiyo wala haitumiki kwa siku nzima. Je, hawaoni kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kupeleka umeme wa grid ili na wao waweze kufaidika na ruzuku inayotolewa serikalini kama wengine? Swali la pili, pamoja na umeme huo wa sola ambao hauna uhakika hasa kipindi cha mvua, wanatozwa 1000, lakini umeme wa grid unatozwa shilingi 356 na senti 24, hii ikiwa ni pamoja na tozo zingine za REA, EWURA pamoja na VAT. Je, ni lini serikali itapitia upya bei anazotoza yule mwekezaji kule ili walau hawa waweze kupata nafuu ya ulipaji wa gharama ya umeme ukilinganisha na umeme wa gridi?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa Angeline Mabula. Moja, kuhusiana na kupeleka umeme wa gridi. Visiwa hivi Tanzania nzima viko 120 na tumeshaanza kufanya tathmini ya namna ya kufikisha umeme wa gridi, lakini tunaposubiria ndipo ambapo tumekuja na mradi huu wa kupeleka hizi solar panels na kuziuza kwa bei nafuu kulingana na ukubwa kati ya asilimia 55 mpaka asilimia 65 kwa kuweka ruzuku hiyo ili mwananchi aweze kupata umeme wa uhakika kwa muda wote. Tumeshafanya tathmini ya kupeleka underground cable katika kisiwa hiki cha Mbezi. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tunaendelea na tathmini na kutafuta fedha ili mwisho wa siku tuweze kufikisha umeme huu. Na kuhusiana na swala hili la bei, ninachukua hilo Mheshimiwa Mbunge, na kupitia EWURA tutapitia upya gharama hizi ili kuhakikisha mwananchi anauziwa umeme kwa thamani ya kile anachotumia.